Najiita Heart in short. Nataka kuongelea kuhusu Jacque Maribe. Ile kitu chenye kiko kimeshangaza na hata kimetustua sana. Kuona Moses Kuria mnachukua mwanamke mnaenda kumpatia kazi. Mnaacha mwanaume ndani ya jela anateseka. Nyinyi wacha niwaambie, hiyo ni ujinga na ni upumbavu mmefanya. Hakuna vile mnaweza chukua mwanamke ndo mnamtoa pale kwa jela, ndo mnamtoa pale mnakuja kumpatia kazi. Mwanaume mwenzenyu mnamwacha ateseke ndani ya jela. Nyinyi mko na roho gani hii? Hivi ndo hii ni tabia ingine ambayo haipendezi. Ndo unakuja unapata hata Delila alimwaga chini Samsoni kwa ujinga kama hizi. Mimi nakwambia Moses Kuria, unafaa ukue sura ya Wakenya. Wacha kwenda kuchukua mwanamke unamtoa ndani ya jela, yeye ndo unakuja unampatia kazi, na mwanaume mwenzako mwenye anavaa trouser kama wewe, anavaa inawea kama wewe, unamwacha hivyo. Hiyo ni mchezo unafanya Moses Kuria. Na wewe ndo unakuja kujifanya wewe ndo mwanaume hapa hivi. Wewe na mwenzako, hiyo ni tabia mbaya. Ama anawapeanga hiyo kitu. Hiyo ni tabia mbaya. Hamtakuja kutuonyesha ati mnakuja kuchukua mwanamke ndo mnamweka hapo hivyo, na mwanaume mnamwacha anaozea kwa jela. Hiyo mchezo hatutakubali. Mwache kuja kujifanya hapa ati nyinyi ndo mnajua chenye mnafanya. Hiyo ni tabia mbaya na hiyo ni kitu hata ifurahishi wa Kenya. Mmefanya kitu hata ipendezi na hatujafurahia na hiyo kitu. Tunasema Moses Kuria, hiyo tabia uiondoe hapa Kenya. Ndio kwa maana ulikuwa unachomeka na makapeti kwa mguu. Tabia mbaya. Hiyo ni ushetani. Unakuja kutufanyia na sisi hata kama ni kutunyoa tunyonge.
Utanyongwa.
Hatutakubali, tutakwambia ukweli. Ulikuwa unaenda tunadanganya baba. Tunakuambia Moses Kuria tutakukosoa. We kama huyo mtu anakupanulianga hizo miguu si hatujui. Hiyo ni yako.
Huyu atanyongwa huyu.
Hiyo tumekataa. Kitu kingine ni kitu kingine ninaambia Gachagua.
Eh.
Wewe Gachagua, hii mambo ya kwenda kumwaga mwaga mapombe unasema sijui ati nini, ati wewe Gachagua, ile kitu chenye kiko kama unajua ati unataka sijui kwa nini. Sahi Ruto ndio huyu anataka deputy yake atakuwa mwanamke. Basi enda uvae sindilia, enda uvae trouser, enda uvae skirt, enda uvae nguo mrefu, enda ushuke mapisi. Ukuwe mwanamke, Ruto akuja kuweke, atakuja kuweke kuwe vice akishakutoa hapo hivyo. Wewe tulikuambia ile kitu chenye kiko, wewe ndo unahangaisha huko Central kwetu. Sisi wa Kikuyu tutaishi aje? Vijana wa Kikuyu tunamalizwa. Ukienda huku unamwaga tu neke modo we, neke oreke keu. We modo mukegu mono mani. Ona togieshiria maodo tamau. We. Ile kitu tunakwambia hatutaki kitu kama hiyo.
Huyu atapitwa nayo. Hey.
Maina, yani hautabaki ati wewe unatesa vijana wa Central. Unamwaga pombe, unafanya nini? Eh? Wewe unakuja kusema ati heri upoteze vice president lakini sijui nini. Wewe poteza, maana hata sahi hata Ruto hana haja na wewe. Ruto ndio huyu ameangalia kina Ndindi Nyoro. Ruto ndio huyu anapanga hata kuweka mwanamke hapo. Alafu wewe unakuja kusema nini? Wewe nakwambia imefika mahali hata skati utavaa. Imefika mahali hata utavaa mpaka sindilia. Imefika mahali utakuwa hivyo. Tumekuambia sisi hatustuki na tunakuambia hiyo upuzi utapeleka huko, maana sisi hatustuki na wewe. Hakuna tutakuja kustuastua. Nyinyi vijana wa Central, na nyinyi mwache kulalisha. Mnakaaje ni kama githeri haijaiva kwa nyungu. Mnateswa tu na huyu mtu. Huyu mtu ni mtu alikuwa tu anawadanganya. Ona sasa amewageuka. Maklabu zote anamwaga chini. Yeye ndo mmoja anajaribu kujifanya sijui ati nini nini. Hiyo kitu tumesema sisi hatutakubali ukuja ulete upuzi kama hiyo. Kitu kingine naongea ni kuhusu kwa komanda. Nasikia ati tena mnataka kubomoa kanisa ya komanda. Wacha niwaambie, hiyo ni kama kurusha mawe kwa mzinga na mtakiona. Ndo komanda atapiga magoti na kuambia hata sasa vile Gachagua sasa sahihi mapepo inaongea kwa akili. Na kuambia sasa ile kitu chenye kiko. Hata wewe Ruto mtaanza kusikia majini na kuongelesha. Kuanza kubomoa makanisa, utasikia tu majini na kuambia toka kwa mlango. Ukiangalia uoni mtu, unatoka unaenda kwa choo. Ukiangalia uoni mtu, kitanda itawaka kama moto. Nakwambia mtalala kwa hizo vitanda. Ukipanda ndege unaona tu ndio huyu, unaona komanda anakuangalia. Wacha nikwambie, usiende kubomoa makanisa ukifikira sasa ndio umecheza. Mimi nakwambia hiyo mchezo mnataka kufanyia komanda. Komanda yeye akishavaa ile ya kijeshi, yeye ni jeshi na sisi tunamjua yeye ni jeshi, na mnajua komanda ni nani. Yeye ni mwanaume tosha.
Yeye akishashika ile gita yake akianza tu kuimba, akiimbia tu Mungu hivi, na kuambia hata juu ya ndege mtajipata mnamwagika tu. Msicheze, msicheze, msicheze na hivi vitu mnajaribu kuleta hapa Kenya. Nyinyi ndio mlikuwa mnasema mnakuja kutengeneza Kenya, mnakuja kubomoa Kenya. Kwani nyinyi ni wakina nani? Hatutakubali tuone makanisa zinabomolewa. Wakati Mama Ida aliongea about makanisa, mkaanza kusema ati atakuja kudharau makanisa madogo. Sasa hivi ndio mnabomoa makanisa. Kumbe mlikuwa mmevaa ngozi ya kondoo na ndani ni mbwa mwitu. Sasa mnaweza kuonyesha tabia ya mbwa mwitu. Mnaweza kubomoa kanisa. Mimi nasema Mungu uliye juu, achilia moto kama vile uliteketeza Sodoma na Gomora. Watu uteketeze hii serikali ya Kenya kwisha. Wote wakienda na ndege wote wapotelee huko. Isikuwa tena wanakuja kutesa Wakenya, ati mnakuja kubomoa makanisa. Na nyinyi mapasta pia mlikuwa mnaongwa na pesa. Sasa angalieni, mlikuwa mnapewa pesa. Sasa saa hii pesa zimewageuka. Nyinyi ma bishop, mapasto na nini. Kuna makanisa ndogo ndogo hapa zinafaa zijengwe. Hata mkuona ule mwingine ameenda kuingiza vidole kwa mwanamke. Bwana mngemsaidia. Ile kitu tunasema hatufurahi na jambo kama hilo. Na mimi nasema hata ikuwe nini. Margaret Wanjiru leo ndio ameachilia maombi, wewe achilia tu. Lakini Mungu anakurarua. Kitu kingine tunamaliza kwa kusema asante.
Maliza.